Uwepo wa wale mliobatizwa, Mungu awabariki, Mungu awainue sana. Nafasi hiyo hiyo naitumia kutambua kama wewe ni mmoja wa wale waliokutana na Bwana Yesu kwenye mkutano huu unaoendelea, nitakupa nafasi tu ya kusimama hapo hapo ulipo, hata usije hapa. Simama hapo hapo ulipo. Kama wewe uliokoka kwenye mkutano huu unaoendelea, nitakuomba usimame mahali ulipo nipate kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Kama uko hapa na wewe uliokoka kwa ule mkutano pale nje. Amen. Ukiangalia jirani yako unaona kama ni mmoja wa wale waliokoka kwenye mkutano huu. Yuko? Kama yuko hapo, pengine anaweza kuwa na shida ya kusimama. Nimpatie mkono wangu tu, mwambie basi unakaribishwa zaidi. Amen. Asante. Kuna kijana alikuwa amekuja kwa washauri wetu. Kijana mzuri tu, kwa ameokoka kwenye mkutano huo na wale wengine. Kama uko hapo basi Mungu akubariki kwa kuwa pamoja nasi. Mtumishi wa Mungu Chris, sio Christopher, mwimbaji alipokuwa anaendelea, si mliona akitembea na microphone yake pale chini ya uwanja, eh? Akitembea anacheza na watoto vizuri, wanafurahia. Sasa alipofanya hivyo, hiyo video alikuwa ameipost kwa Facebook account yake. Yuko na viewers wengi sana, sijui 50,000, eh? Yeah. Kama 50,000 hivyo wa kulike wako. Sasa ikaonekana mtoto mmoja ambaye hata hawajuani akiimba wimbo wake mzuri, akimwekea microphone hivi anapeleka mrinja wa mdomo, anataka kuimba na yeye. Sasa shabiki mmoja wa nyimbo zake akasema, hebu niekee namba yako, huyo mtoto huyo nimeona hapo, nataka ni akunywe soda kubwa. Haleluya. Tena huyo mtoto huwa anakujaga hapa, mara anakuja mara haji, huwa namuona mara simuoni. Lakini unajua mkutano unaweza andaliwa na Mungu kwa ajili ya mtu mmoja, eh? So Christian kweli akapeana namba. Kweli kutoka kwa Facebook shilingi 250 zikatumwa zile ulinipatia. Akaja akanipatia. Nikasema hata tukiweka mchango kwa Facebook huwa tunaitwa matapeli. Huu ni muujiza mkubwa sana. Rafiki wa Facebook, nyinyi ambao mko kwa Facebook, ushawahi kutumana pesa kwa Facebook? Huyo mtoto anaitwa nani watoto? Anaitwa Lea. Haya, yuko hapa. Nataka nimpatie. Hii ona sasa. Muujiza unakuja mpaka kwa nyumba, alafu mwenyewe naenda kuikunywa hiyo soda kwa jina la Bwana, na tutaomba pia. Miujiza itakuja. Ikimkosa mwenyewe, yule ndugu hata alikuwa ameng'oka meno, imebakia jino moja, huo muujiza utamtendekea. Si ni Sara alipatwa na muujiza akiwa miaka ngapi? 90. 90. Kulikuwa na wasichana wengi sana wakati huo angepokea Isaka. Lakini muujiza ukaja ukampata yuko present. Pa! Isaka akazaliwa. Haleluya. Sasa mkimuona Lea mwambie Reverend Morris Ngolo amekunywa soda yako kubwa, mfuate pole pole. Haleluya. Haya, nikitoka hapo napenda kuwashukuru sana waimbaji wetu hapa ndani. Deliverance Sounds, tuwapigieni makofi jameni. Si walifanya kazi nzuri hata hivyo. Nitawaandalia pilau siku moja tu hapa, nyinyi peke yenu, peke yenu. Nitatafuta, si mnanijua? Mnanijua mimi nikiamua, mkiona ninarudi nyuma, narudi nyuma kama kondoo. Nitaipiga hiyo pilau vizuri, itawaangukia wa hivyo. Ukiona ninarudi nyuma hivi hivi hivi, narudi kama kondoo. Nikija kuipiga, naipiga pa, inaangukia Deliverance House.
Ikipita yaangukia Soul Touch, ikipita hivi inaangukia ile grupu nyingine inaitwa vipi vile? Burundi One, Alafu ikipita Burundi One, yani nitaikonga kisawasawa. Naipiga mwagika mwagika huko na nyama kabisa, mkuje hapa mfurahie. Ninawapenda sana. Alafu wao ubakie hapo hapo. Naona kuna mtu mmoja anakununulia hizi drum set, hizi zimeharibika. Hii ni aibu, siitaki hapa. Mtu wangu hapa ama vipi eh? Msichana mweupe usijali, ni hapa hapa. Tampata. Kwa hivyo wakati huu kabla ni mlete mtumishi wa Mungu, nataka kumleta Chris kidogo tu, alafu akija, nimeambiwa yuko na rafiki, ingawa mimi ninamjua, lakini hiyo heshima sigusi, namwachia yeye amkaribishe, namjua vizuri sana. Alafu mgeni akimaliza, nimlete mnenaji wa siku ya leo kwa muda mfupi, atabiri. Wakati akiondoka kwenye mkutano uliopita, mnakumbuka alisema nini kuhusu kanisa hili? Alisema namna gani? Akirudi atakuta msingi wa ghorofa. Sasa ndio huu, na si msingi peke yake, uko pamoja na bonus ya ukuta. Leo akija kutabiri, sijui atasema namna gani. Bwana akikuambia niendeshe V8 usizuie hiyo. Usikanyagie. Haleluya. Mimi ambaye hata punda sijawahi kupanda, akitabiri V8 useme tu kila mtu asikie. Maana hata V8 kutajwa kwangu, acha kuiendesha, kutajwa bado ni muujiza. Oh, asante. Oh, nimeambiwa akianza kutabiri atatabiri sana. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Chris, kanyagia kidogo nimpishe kiongozi wa ibada, alafu watuendeshe kwa kile kilichobakia, alafu nitakuwa nakuleta ndio mnenaji aingie.